Jioni leo tunatena somo lingine la pekee sana. Sasa nawaalika kwenye somo la leo. Somo la leo linasema yafahamu haya kabla ya kuingia kwenye ndoa, sehemu ya pili. Sasa Dr. Machibya, kwanza nishukuru uwepo wako, umenibariki, umetufanyia mambo mengi hapa maandalizi. Sasa kuna maneno ambayo nimesema nisielezee. Ngoja tu niyasome maneno ya utangulizi wa somo la leo. Hebu kaa kabisa mkao wa kusikia hata tu hii paragrafu ya kwanza. Anasema hivi. Anasema yafahamu haya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sehemu ya ngapi leo? Ya pili. Sasa kuna kitu kidogo ambacho kinasema udanganyifu wa upendo. Tutaongea sana kuhusu habari ya udanganyifu wa upendo. Lakini tena tutaangalia somo hilo kwamba kuna udanganyifu wa upendo na kuna upendo wa udanganyifu. Nimesemaje? Bwana Sinano Junior, naona umekaa kabisa kwa mapozi na mrembo wako. Huyu jamaa anaenjoy kweli kweli. Amekaa na cheupe wake aka kwa raha zake. Sasa tutaangalia udanganyifu wa upendo alafu na upendo wa udanganyifu. Nifuate kwa makini. Lakini maneno haya ya Mzee Kulaba yamenishtua sana. Anasema hivi, haya ya utangulizi wa somo la leo. Anasema pamoja na kwamba Mungu alikusudia kuwa ndoa iwe uhusiano wa agano la kudumu, asilimia takriban 40 hadi 50 ya ndoa zote za kwanza huwa zinaishia kwenye talaka. Full stop. Hiyo ni habari njema, habari mbaya. Anasema karibu, yani kwa mfano mwaka huu ndoa zikifungwa, baada ya muda asilimia 40 hadi 50 ya ndoa zilizofungwa mwaka huo zinaishia kwenye nini? Talaka. Tena anasema nyingi zile tu siku za mwanzo. Vijana msiogope, sawa eh? Msiogope, ndoa ni tamu. Ila tu alikuwa tu anatupa angalizo. Anasema hivi, kwa wenzi wengi walio katika ndoa, tamko la katika hali njema na katika hali mbaya limebadilika na kuwa katika hali njema tu. Hata hivyo, kumekuwa na taarifa za kuvunjika kwa ndoa katika mwaka wao wa kwanza pale ndoa ilipokuwa na ugomvi na matusi mengi mengi mengi. Ukweli ni kwamba wanandoa wengi wanatumia muda wao mwingi katika kujitayarisha kwa siku yao ya ndoa kuliko kujitayarisha kwa ndoa. Nimesemaje? This is powerful, eh? Anasema wanandoa wengi hujitayarisha kwa ajili ya siku yao ni ya ndoa kuliko kujitayarisha kwa nini? Kwa ndoa. Siku ya ndoa si ni siku moja? Alafu ndoa ni ya siku ngapi? Maisha. Kwa hiyo hawaangalii kwamba baada ya hapo itakuwaje. Juzi hapa nimewapa mfano kwamba sio jana. Kwa hiyo watu wanazungumzia maandalizi, eh? Vipi kiatu, vipi shela, vipi suti, vipi matching yetu, hebu rehearsal, vipi itakuwaje? Ndoa sio matching, sawa eh? Sasa yote hayo ikipita, what next? Nini kinafuata? Maisha yanaendelea, yanaendeleaje? Na sisi tu tumejiandaa kwa ajili ya hapa. Ndipo sasa mnaanza kusema mtu mwenyewe anaboa. Mtu mwenyewe anaboa, mtu mwenyewe hana mvuto. Ndio umegundua leo kwamba hana mvuto. Mtu mwenyewe hajui kupika, ndio umegundua leo. Mtu mwenyewe mchafu, umegundua leo. Yote hayo mbona ulikuwa kuiangalia? Ulikuwa unaangalia nini? Sasa ndio maana kunakuja sasa kwenye kile kichwa kilichosema udanganyifu wa upendo. Sasa sikiza kwa makini. Tuanzie na hii udanganyifu wa upendo. Kwamba upendo, na mwandishi wa leo amelenga kwenye ile Wakorintho wa kwanza 13. Unajua ile sura inayozungumza nini? Upendo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo. Akaelezea hapo upendo unavyokwenda katika kina, haufanyi hivi, haufanyi hivi, hauhesabu mabaya, haufanyi hivi. Sasa anazungumzia udanganyifu wa upendo. Sasa ukilinganishwa na utofauti wa upendo wa kimbingu. Alama gani anaposema udanganyifu wa upendo? Kwamba watu wanapopendana huwa kuna hatari ya kuwa na upofu.
Yaani ukishapenda you don't see. Mtu mmoja alisema love is the opening of the heart and the closing of the eyes. Ha. Kwamba kupenda ni kufunguka kwa moyo afu macho yanafunga. Unakuwa huoni mambo ya muhimu. Sema, lakini mbona huyu sio imani yangu? Sema si mbaya sana. Unaona? Lakini mbona huyu ana ugomvi na mama yake? Anasema anyway, labda mama ni mkorofi, si ndio eh? Lakini mbona huyu na ndugu zake hawa, anyway, labda ndugu zake nao wana shida zao. Una overlook mambo ya muhimu. Anasema udanganyifu wa upendo. Katika miongozo yetu ninapotoa semina kwa watu ninaoandaa kwa ajili ya ndoa, huwa nawaambia wanandoa wazungumze. Sasa swali kuja, sorry boss, wachumba wazungumze. Swali kuja, wachumba wazungumze. Wazungumze nini? Sasa iko miongozo. Kwanza simpo hapa jamani wale mnaochumbiana. Sasa ambao au kwamba basi kwamba mtaingia katika hatua hiyo. Mambo ya muhimu katika mazungumzo ya wachumba ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kila mmoja amwambie mwenzake kanuni zake za maisha. Tuko pamoja? Mwambie mwenzako kwamba mimi naitwa Stella, ni binti Mkristo, niko hivi, niko hivi, niko hivi, siko hivi, siko hivi, siko hivi. Mimi naitwa Paulo, kijana Mwadventista, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Alafu mwambie in black and white, ajue vizuri. Usirembe kana kwamba una polish ya ajue kwamba ende mimi na yeye tofauti sio kubwa. Anasema hilo la kwanza. Kila mtu ili ajue kwamba kumbe naona na mtu wa hivi, mtu wa principles za hivi, ili ajipange, ahesabu gharama ya kuishi na mtu wa aina yako. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la pili, anasema wachumba hawa baada sasa haya yako katika ile sasa hatua kabisa ya juu ya mahusiano. Kila mmoja amwambie mwenzake historia ya maisha yake, yale yaliyojiri kabla hamjakutana, yepi yalijiri. Hii inatibu mambo makubwa mawili. Kwanza inajenga uaminifu, lakini pia inaziba midomo ya watu Mbeya. Sio watu wa Iringa, watu wa wapi? Ehe, watu wa Mbeya, watu wa chochea. Unajua mkiwa katika uchumba mnakuwa na maadui wengi kuliko marafiki. Are you aware of it? Mkiwa wachumba mna maadui wengi kuliko marafiki. Kwa hiyo watu wengi walikuwa vizia kwamba tuone. Sasa kama kuna kaneno ambako wewe mwenzako ulimficha, hata kama kakiwa ni jambo gumu, mwambie kwa lugha nzuri ili alipokee. Ukilificha akaambiwa na wengine kwa lugha ya uchochezi, moto uta. Nimejua habari ya kijana mmoja aliyekuwa akichumbia binti hapa mjini. Na mimi nikamwambia mapema kwamba zungumzeni kwa kina yale yaliyojiri, mengine si mazuri, mambo ya historia yako. Babu wa Taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema katika kitabu chake kinachoitwa Ujamaa Essay. Alisema history is what happened and what happened is what happened whether you like it or not. Kwamba historia ni kile ambacho kimetokea na ambacho kimetokea ndicho ambacho kime. Usitake kuwa kile ambacho ulikuwa umetaka kitokee. Wewe ni kile ambacho kimekuwa halisi mwisho wa siku. Okay, ulipanga kuoa mzungu, mwisho wa siku umeoa tu Mswahili wa wapo wapi? Ehe. Mwisho wa siku umeoa Mmakonde, ndio huyo huyo. Hiyo ndio historia yako halisi. Sasa usitake kuchora historia, historia huwa haitengenezwi, inatokea. Habari ya jioni. Sasa anasema kwamba mwambie mwenzako. Sasa vijana hawa walipokuwa wanachumbiana, madui nao wapo, wakazungumza vya kutosha. Wakati wako katika mipango, binti siku moja akapata ugeni wa mama mmoja. Kuna wamama wa Mbeya wako hapa, sio hapa Mzizima, wako kule nani. Mama mmoja Mbeya kweli kweli akamtembelea huyu binti, yaani amefunga safari na nauli amelipa kupeleka Mbeya. Akamwambia, Eunice, nasikia eti unaolewa na Ezeki. Nakupa pole. Hivyo Ezeki, hivyo Ezeki unamfahamu? Kule kwao Mbeya ana mtoto. Kazaa mtoto nao binti bado wana mawasiliano. Na wewe unaingia kichwa kichwa. Yule hakufai. Yule hajatulia huko kwao amezaa, kaja kuna sababu huko kajifanya mtakatifu. Huko kwao amezaa. Sasa kwa sababu walishazungumza, Yusuf akamwambia, mama, umeshamaliza? Sikiliza mama. Unasema Ezeki kwao na mtoto. Mimi ninavyojua Ezeki mpaka mimi ananichumbia tayari ana watoto hawa watatu. Haleluya. Mbeya ana mtoto, Morogoro amezaa, na hapa Dar es Salaam amezaa, na yote ameniambia, na mimi nawafahamu kwa sura. Mama, una lingine? Haleluya. Ilibidi mama aondoke na jasho mpaka miguuni, si ndio? Kwa sababu waliongea wakamaliza. Lakini kama ulimficha alafu akaambiwa kwa maneno ya umbea, maswali yanaanza, eti Ezeki nasikia si sasa na wengi huwa wanaacha vitu vingi undisclosed mpaka kwenye ndoa. Sio nasema nitasema bwana mbele kwa mbele, si ndio? Simwambie. Ngoja niambie, kama ulizaa katoto wakati ule uko mtundu mtundu form 2 ile, wakati pale uko ukahangaika, katoto piu kakazaliwa. Alafu ukapotezea ukampelekea mama analea mjukuu, ukaendelea form 5 form 6, uko chuoni uko hapa. Kijana msafi mtakatifu, shemasi wa zamu. Sasa inafika wakati unachumbia, je, binti mwambie kwamba unajua Stella, anyway, wakati ule utundu utundu kuna katoto kalizaliwa leo hii kana miaka 7. Kako kwa nani? Je, atakwambia usijali, usijali, usijali. Huyu, tena huyu ndio mtoto wetu, tena tunakaa naye wenyewe, tena tukishaona tunakaa naye wenyewe. Huo ndio mtaji wetu wa kuanzia. Hapo umesolve jambo kubwa sana. Kuliko ungesema bwana si nimwambie, si hata mwambie. Hata kama wewe ni binti mamali fulani ulivyofika form 3 hapo mambo yakaribika, mambo yakaribika, ukabebeshwa mimba alafu ukajifungua, lakini baada hapo ukajizoazoa, kusanya kusanya vitu vyako, ukarudi kwenye chat. Haleluya. Alama zile zikawa zile, lakini mwambie kijana wa watu kwamba bwana, lakini katika safari za maisha kuna katoto nishaza. Hivi hilo ni rahisi au ni gumu? Speak the truth. Ni gumu, si ndio? Maana ukisema hivyo huenda soko lako lika. Unasema bwana ngoja tu twende hivi hivi, akigundua mbele kwa mbele itakuwa nyuma kwa nyuma. Kwa hiyo nasema kwanza mwambiane historia. Kila mtu amwambie mwenzake. Kisema jambo jingine katika habari ya uchumba, anasema mwambizane habari ya ndugu, habari ya wazazi. Je, mchumba wangu, tena hili katika mafundisho kitabu kimoja kinasema, je, mchumba wangu anao wazazi? Je, mchumba wangu anao ndugu? Je, ndugu zake na yeye wakoje? Uhusiano wao naye ukoje? Jana nilimwambia kwamba mambo mtu anayowatendea watu waliowazoea ndio mambo atakayokutendea na wewe atakapo kuzoea. Kwa hiyo usipimie zile ashiki zake kwako. Ile juzi ile nilizungumza habari ya masking, kufunika. Kufunika, kumaski tabia. Usihangaike na hiyo, angalia je, wale aliowazoea wakoje naye. Siku moja nilikuwa nimefungisha ndoa, lakini pia wakanipa heshima ya kwenda katika ukumbi. Nikaingia kwenye sherehe kama vile nilivyokwenda kwenye sherehe ya ukumbini kwa Dr. Machibya. Nikaangalia wanavyokula keki na mpenzi wake Irene. Nilikuwepo. Sasa hii ndoa mzee Kilabya, nikaona vibinti ambavyo nikaambia kwamba hivi ni vidogo vyake na bibi harusi. Vinacheza, vinaruka hapa, vinaimba nyimbo za kusifu kwamba hatimaye ameolewa, anaenda. Sasa nikavutiwa, nikasema ngoja niwaulizie, mbona mnafurahi hivi? Nikamwambia, so are you happy because your sister is married to a good husband? Akaniambia, pastor, whether he is a good husband, we don't care. What do we care? She's going away. Habari ya saizi kwamba pastor, kama mme ni mzuri, sisi hiyo sio hoja yetu. Tunachofurahia kwamba hatimaye dada anaenda. Anasema wakati wa pastor, dada huyu ni mtata. Yaani kuolewa kwake uhuru hatimaye. Alikuwa msumbufu, anawatukana ndugu zake, anawatesa sana. Yaani siku anaolewa wanaimba kwamba hatimaye ana. Kwa hiyo sema mwangalie sasa hayo aliyofanyia wadogo zake, yangojee wewe uliyemuoa. Yangojee wewe uliyemuoa. Maana mambo aliyotendea hao aliowazoea na wewe atakapokuzoea yuko pale pale pale. Kwa Wanasema kwamba chunguza, je, yeye na ndugu zake wakoje? Kuna mtu kwao ni very potential, ni yeye tu aliyesoma, yeye tu ndiye aliyepiga piga umande akatokeza form 4 huko, ni yeye tu. Wengine wote giza, mbumbumbu, mzungu wa reli. Ni yeye tu aliyetoboa. Na huyo ndiye amekuoa. Ukoo mzima wameninginia, koma mwanangu, tunakutegemea wewe. Kijiji kizima wanamtegemea yeye na ndiye mume wako. Najue hayo kama mtu wangu, mume wangu ni mtu mwenye majukumu. Kijiji chote, ukoo wote ni yeye tu aliyesoma. Kwa hiyo nimeolewa na mtu mwingine anakuoa, lakini kwao ni mtu ana mikaka yake imesoma, ina PhD, ina mali, yeye yupo yupo tu, hata pesa yake haiuliziwi. In fact yeye ndiye huwa wanamtumia pocket money japo ana kazi. Kwa hiyo kwao si mtu muhimu, awepo awepo, it doesn't make any difference. Hata sijui kama je, huyu tulio kuna mtu kwao ni mtu wa heshima, kuna mtu kwao ni shida. Yaani amekuoa sababu jamaa yule ameoa, huyo mtu wote naye akayaone. Akayaone. Kwa hiyo je, huyu mtu na ndugu zake wakoje? Jambo lingine. Zungumzieni, wasema likes and dislikes. Mwambie mwenzako vipi unapenda na vipi hupendi, ili ajue kwamba nikifanya hivi mwenzangu hapendi. Sasa huwa nawaambia kwamba kwenye ndoa ni kuepuka kero na kukuza yale ambayo mnafanana. Kwenye ndoa tuna vitu tunavyoita the red buttons. Button ni kama sehemu zile kwamba hapa nikibofya moto utawaka. Sasa kwa nini kila siku ndio unazengea hapo? Si upaache? Utajua kwamba hapa ni kuna vitu ambavyo ama ukikifanya ama ukikisema mwenzako atabadilika. Vijue hivyo kwamba hili jambo hili mchumba wangu huwa hapendi. Jambo hili nikilifanya au nikilisema hali ya hewa inabadilika. Yajue hayo ili uepuke kero katika mahusiano yenu. Maana mwisho wa siku ndani ya nyumba ni kuepuka kero, sio yale ambayo hapendi ndio kila siku wewe ndio unasema hayo hayo, kila siku ndio unasema hayo hayo. Na kuna watu ni mafundi wa kutime, ndio kabisa saa ya chakula, mmeandaa chakula kiko mezani, mtu anasema kaneno tu, kaneno tu. Watu wanasiza, mambo gani haya? Huyu bafuni, huyu chooni, mambo gani haya? Chakula kiko mezani, hakuna anayekula. Sababu ya kaneno tu ambako kamezungumzwa kasikofaa katika wakati usiofaa. Kwa hiyo katika yote hayo anasema kwamba wanandoa wasipoyajua haya, bado tutazungumzia habari ya udanganyifu wa upendo, kwamba haya wale ambao wanaongea kwa makini huwa wanazungumza. Sasa kwa bahati mbaya sana tunapozungumza sasa udanganyifu wa upendo, watu wanapopendana hawazungumzii mambo ya msingi kama haya. Na yako mengi. Jiulize kwamba je, maisha yako una dira gani ya maisha? Mipango yako ikoje kuhusu mambo ya uchumi? Mipango yako ikoje kuhusu mambo ya kumtumikia Mungu? Mipango yako ikoje kuhusu taaluma yako? Mipango yako ikoje kuhusu kusaidia watu? Mipango yako ikoje kuhusu kuendeleza maisha? Mnaulizana hayo. Kwa bahati mbaya mambo haya sababu ya upofu wa upendo hayazungumziwi. Wanandoa wengi hutumia muda mwingi, masaa mengi kukaa mahali labda bichi au wamekaa tu kucheka cheka tu. Yaani macho yako, hayo macho, yani macho yako ya gololi. Sasa gololi za nini sasa? Gololi za nini sasa? Yaani midomo yako. Masaa mawili jamani, sema leo nimeongea mpenzi wangu. Mmeongea nini? Tumeongea kweli. Mmeongea nini? Sema acha tu. Tumeongea tangu saa 9 mpaka saa 10. Mmeongea nini? Utumbo mtupu. Sasa asema huo ndio udanganyifu wa nini? Wa upendo, ambapo watu wanakaa muda mrefu hawaongei mambo ya maana. Wanaingia kwenye ndoa wana tofauti nyingi mno kwa sababu hawakuzungumza wakati wa uchumba. Upofu unaotokana na upendo. Mnazungumza tu mambo ya na zama hizi sasa, zama hizi dokta za simu. Watu wamekula, wameingia chumbani. Pale kwangu kuna siku, wajua, pale kwangu ya, kuna msimu huwa nakaa na mabinti wengi sana, watoto wa ndugu, na nadhani tangu nimekuwa mtu mzima, nadhani kwangu nimewezesha sio chini ya mabinti 8 ambao wametokea kwangu, ama wa ndugu ama mabinti wa kazi, anakaa kwa mpaka anachumbiwa. Huyu wajuzi mliyekuja kwangu, si mlikuja eh? Kwa rehema, si ndio? Ya wale mliokuja. Ya ndiye ambaye nimemalizia hivi karibuni. Sasa wanapokuwa katika mahusiano utawajua tu usiku. Sasa mimi usiku sijui. Kumbe mke wangu anajua.
Amelala kasikia, unasikia tu ameamka sasa. Ah, watoto hawa mpaka saa hizi. Kumbe anawasikia wakifanya nini? Wakiongea kwenye simu usiku, saa 8 ya usiku. Mpaka anakwenda laleni. Sasa masaa mengi mnaoongea usiku kwenye simu, mnaongea nini? Na katika roho ya nabii mafundisho yameonya. Mazungumzo ya late hours mwenyekiti wake ni mwingine, sawa sawa. Maana mtaanza kuongea wewe chumbani kwako naye yuko chumbani kwao, huko wapi kule aliko mchumba wako wapi? Kule yuko Tunduru au yuko sijui milima ya Upare huko au yuko sijui Tarime, mnakuwa kwenye simu. Za kutwa nzuri. Uko wapi? Niko chumbani. Umelala au bado? Hivi mtu ambaye amelala kweli anaongea kweli? Umelala au bado? Sijalala. Ah, uko wapi sasa? Niko kitandani. Umelalaje? Kifudifudi au chali? Chali. Sasa hayo maongezi hayo siku hayo. Nakumbuka huyu yuko chumbani kwako, huyu yuko chumbani. Alafu mnaongea, niambie. Umekaa kaje? Mnaongea masaa mengi, utumbo mtupu, utumbo mtupu. Na mko hapa mnachati usiku. Wewe niwaambie, huo ni utumbo. Kwenye simu maongezi hayo mkiyateteni, mnaweza mkajijengea hisia ambazo siku mkikutana tu mnakamilisha, maana mlishaongea. Kwa sababu inaonyesha kwamba kuongea kwenye simu kunampa mtu zaidi ambayo mngeongea uso kwa uso asinge, lakini kwenye simu anakuambia. Anakuambia. Kwa hiyo mnaongea kwenye simu mpaka mnaliwazana, akili zinapumbazika kabisa. Mko kwenye simu. Uko chumbani tu mpaka unageuka geuka tu hivi. Yaani kama vile nakuona. Sasa anasema maongezi hayo hayajengi. Je, kwenye uchumba wenu mnaongea kitu? Sasa anapozungumzia udanganyifu wa upendo, anazungumzia pale ambapo upendo una cause, unasababisha upofu. Watu wakaongea mambo mengi yasiyokuwa na maana na mambo yenye tija, wakayaacha, alafu wakajiandaa kwa harusi. Mtu wakaanza sasa kuongelea sherehe, wakaanza kuongelea mipango ya jinsi ya kumachi, alafu wakaoana. Ndipo sasa wanagundua kwamba kumbe wana tofauti nyingi sana. Mengi hawakuyazungumza. Ndugu zao hawawafahamu, mipango yao hujui. Kuna watu waligombana usiku wa kwanza. Yaani siku ya kwanza, dokta, sio labda wiki ya kwanza, siku ya kwanza zikapigwa ngumi hotelini. Zikapigwa ngumi kabisa. Unajua ugomvi wao ulikuwa nini? Wale walibaya wote. Zungumzeni yote, zungumzeni mpaka mambo ya uzazi. Sasa walipoingia chumbani baada ya mipango yote, kijana kaanza, mimi sasa hivi nimekuwa mkubwa na miaka 37, nimefurahi kwamba leo nimeoa. Nina hamu ya mtoto. Kama Mungu abijalia hata usiku wa leo mimba ikaingia ningefurahi. Binti akasema, eh? Binti alikuwa yuko mwaka wa pili chuo kikuu. Mwaka wangapi? Akasema mimba saizi. Mimba saizi. Na mimi mwakani ndio naenda field. Mimba. Mimba saizi sitaki. Sitaki. Akamwambia utazaa. Hazai mtu hapa. Wako hawa tu. Sasa hivi haya ndio ya kuongea siku ya kwanza? Eh? Wangezungumza nini? Mapema. Kwamba okay, wewe uko chuoni, mimi niko kazini na umri ndio huu. Mipango ya uzazi tuongeeje? Kama Mungu akitubariki je, tuanze kuzaa mapema au tujizuie kidogo? Okay, tujizuie. Swali la pili, tujizuieje? Kama ile hamkuliongea, mtagombana tu kwa sababu kila mtu mitizamo tofauti. Kwa hiyo wengi wanakuja kuoana sababu ya udanganyifu wa upendo ambao ulifanya wasiongee mambo mengi, wanajikuta wana tofauti nyingi mno. Ukigusa hapa mwenzako amenuna, ukishika hapa amekasirika, ukishika hapa amesusa. Sasa kwa hiyo sasa mnaishi kama vile yani mnaishi kwa machale kwamba nisiguse atakasirika, nisiguse atachukia. Unajua kwamba lipe, lakini kwenye ndoa kadri mnavyozungumza mkafahamiana, ni mahali pa kujiachia. Haleluya. Kwa sababu mwenzako unamfahamu. Na asema kwamba ladha ya ndoa ni watu ambao wamezoeana kiasi kwamba mpaka wanakuwa wana mizaha mizaha, wanataniana na hawakasiriki. Mwingine ukimtania amekasirika, ananuna. Na kama wewe huna utani na mke wako, una bahati mbaya sana. Yaani nini, kuna ndoa ambazo mapenzi yao ya kijeshi. Ugali uko wapi? Weka ugali tule sisi hapa. Weka ugali hapa. Hili Au ni JKT? Yaani hakuna hata ladha ya utani. Kwa hiyo asema yote haya yatakuwepo, yatapunguzwa kama watu wakiwa ule upendo usije ukawapumbaza, ule upendo usije ukawafumba macho wakaacha kuzungumza mambo ya muhimu, kwa sababu tunasema yafahamu haya kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa hiyo mzungumze kwamba je, tumekava silabasi? Tumekava silabasi? Tumekava vizuri? Je, hakuna ambacho bado nacho maswali ambacho sijui? Je, tumezungumza mambo ya adili? Sasa tuangalie tena upendo sasa wa pili, upendo wa udanganyifu. Tumeangalia udanganyifu wa upendo, tuangalie upendo wa hao sasa ni wale ambao sasa wako kwenye ndoa, lakini upendo wanaoufanya umebeba ajenda ya hila ndani yake. Na hapa ndipo penye shida kubwa katika ndoa nyingi, Bwana Sindano. Biblia imesema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Udanganyifu wa upendo. Sasa tuangalie upendo wa udanganyifu. Yaani mtu anakutendea kitu lakini kuna ajenda chini yake. Kuna neno ambalo limejificha. Nimeshasimulia kisa hiki mara nyingi cha ile familia walioana kutoka kijijini, vijiji vyao jirani, wakaja kukaa mjini, maisha yote mazuri tu, wakafanikiwa, wakawa na mali, wakawa na magari, wakawa na majumba, lakini tu wanakaa vijiji jirani. Ukienda kwao, ukifika mahali fulani kuna njia panda, kulia ni kwao mwanaume, kushoto ni kwao mwanamke. Na wote wazazi wao wako kijijini, lakini wao wako mjini. Na vizuri maisha yao. Lakini siku moja huyu mume akiwa kazini akapigiwa simu kwamba mama mkwe wake amefariki. Wapi? Kijijini. Lakini mama wa mume ndiye alikuwa ana afya mgogoro. Lakini unajua kifo hakina, wanasema mgonjwa kabaki mzima kafa. Kwa hiyo mama wa mke ambaye alikuwa hana shida yoyote akafa. Na kupigwa simu kapigiwa mwanaume yuko ofisini. Mume akajiandaa mambo ya ruhusa, akaja nyumbani. Akamwambia mke wake, inabidi twende kijijini, kumetokea msiba. Mama amefariki. Unajua sisi alivyoongea technically, mke kwa akili yake akajua kwamba alikufa ni nani? Ni mama wa nani? Wa mume wake. Na mume hakuongeza, basi yule mama akalialia hapo kishikaji. Unajua kule kulialia. Hey, ametutoka tutamiss basi. Baada hapo wakaanza mambo ya ruhusa ya watoto shuleni, wakajiandaa. Walikuwa na uwezo, wana gari yao, ile Ford Ranger double cabin. Wakaiandaa vizuri, safari ikaanza. Wanatoka nje ya mji, unapita katikati ya mji ndipo unaenda upande wa pili, unatokomea kwenda kijijini kwao. Wakati wanapita mjini, mume akamwambia mke wake, kwa kuwa kijijini maisha ni magumu na msiba huu ni mkubwa, hebu tupitie supermarket tununue vitu angalau vile vya muhimu, mchele, mafuta, sukari, unga wa ngano, vya kuanzia. Mke hakupenda sana wazo hilo. Walipoingia supermarket wanaagiza, mke akasema nani tununue mchele angalau kilo 100. Mke akaja juu, kilo 100 unafungua duka. Okay, asema ene kilo 20 zinatosha. Kanunua kilo 20 akaweka. Sema nadhani tununue pia mafuta angalau lita 20. Lita 20 unagawa. Okay, unataka sema kidumu cha lita 5 au hata 3. Mume anamsikiliza. Wakanunua kwa akaweka. Kwa hiyo ikawa kila mume akisema kitu, mke anapiga panga budget. Wakachukua sukari kidogo, wakaweka. Gari ikaondoka. Mume anaendesha, mke amekaa upande huu wa kushoto, ameinua kile kioo cha kujipodoa wanawake. Wanawake hamjambo. Yuko tu za hapa. Mume anaendesha, anamwangalia tu yeye jinsi anavyojipodoa podoa, mara mume anaendesha gari kwenye rough road, nyuma wamekaa watoto wao watatu, nyuma kuna mizigo. Gari inakimbia, gari inakimbia, gari inakimbia. Fika pale kwenye njia panda, huku ni kwao mume, huku ni kwao mke, gari ikapiga ndikata za huku. Haleluya. Gari ikapiga za huku. Mke akamwangalia akamwambia, kwani tunaanzia huku? Akamwambia, a a.
Sio kwa tunaanzia tunaenda huku, wakati gari imeshalalia hivi, imekula vumbi. Akamwambia mwana tunaanzia, akasema huku ndio kwenye msiba. Ha? Kwani amekufa? Amekufa mamangu mkwe ambaye ni mamako mzazi.